Al Huda, mwongozo wa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwende nabii wa umma, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watajikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, ndugu zangu Waislamu, ni kawaida ambayo tumeizoea na ni haki iwe hivyo. Natanguliza wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikiihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadullah, falamma kana ikhlasu asasa ad-din wa amudahu al-azim alladhi la yatimmu lil'abdi bisiwahu islamuhu wala yaqbalu Allahu tabaraka wa taala minhu sarfan wala adlan bidunihi. Watukufu wa Islam, ilivyokuwa ikhlas kufanya jambo kwa ajili ya Allah, kwamba ndiye msingi wa dini hii na ndiye nguzo iliyokuwa kubwa, ndugu zangu, nguzo ambayo Uislamu wa mmoja wetu hauwezi ukakamilika mpaka apambike kwa sifa hiyo, sifa ya ikhlas. Na Allah tabaraka wa taala hawezi kupokea sarfan, tauba, ingalao tauba ya mja, wala kitendo cha sunna cha mja kama waliofasiri wengi katika wanazuoni, wala adlan, wala Allah hawezi kupokea fidia anaitoa mtu Au ibada yoyote ile ya faradhi Allah hawezi kuipokea maadama hajapambika Muislamu kwa sifa ya ikhlas. Huwa haqiqatu din. Ikhlas, ndugu zangu, ndiyo dini yenyewe ukiisikia. Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ddin. Sema ewe Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, inni umirtu an a'budu Allaha, hakika mimi nimeamrishwa ni muabudu Allah. Amwabuduje ndugu zangu Waislamu? Mukhlisan lahu din, kwa ikhlas na kumtakasia Allah dini yake. Kwa hivyo ndiyo hakika ya dini ikhlasu, ndugu zangu. Al-ikhlas huwa miftahu da'wati al-mursalin alayhim wa ala nabiyina salatu wassalam. Ikhlasi ndugu zangu ndiyo ufunguo wa da'wa ya mitume wote waliotumwa na Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anasema ndugu zangu Waislamu katika surati An-Nahl takriban aya 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tulituma katika kila umma tuliutumia mtume, neno lake ani'budu Allaha wajtanibu at-taghut, muabuduni Allah yeye peke yake. Yani ibadati zote tutakazozifanya tuzifanye kwa ajili ya Allah na tujiepushe na matwaghut. Al-ikhlas, ikhlas ndugu zangu, huwa ra'su a'mali al-qulub allati hiya ajallu a'mali al-'abd wa a'zamuha qadra. Ikhlasi ndugu zangu ndiyo kichwa cha matendo ya roho. Matendo yamegawanyika sehemu mbili, kuna matendo ya mwili na kuna matendo ya roho, lakini matendo ya roho ndiyo yanaongoza na kubeba matendo ya mwili. Vivyo hivyo ndugu zangu, hayo matendo ya roho ambayo kama vile kumhofu Allah, kutawakal kwa Allah, hayo yote ndugu zangu yanabebwa na ikhlas. Inavyokuwa imekosekana ikhlas, tayari mja anakuwa tayari amekwenda na maji, anakuwa tayari mja ameangamia. Watukufu wa Islam, fannasu kulluhum halka, ndiyo maana watu wote ndugu zangu wako katika hatari ya kuangamia, illa al-amilun, illa al-alimun, isipokuwa wajuzi. Wal-amiluna kulluhum halka, na wajuzi wote wako katika hatari ya kuangamia, illa al-amilin, isipokuwa wajuzi wenye kuweka katika matendo elimu yao. Walamiluna kulluhum halka, na wenye kutenda wote wamo katika hatari ya kuingia katika kuangamia. Illa almukhlasun, illa almukhlisun, isipokuwa wale waja ambao wanayafanya matendo kwa ikhlasi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, lidhalika yaqulu qaidul umma Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ndiye maana anatuambia kiongozi wa umma Nabii wa Allah Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Sikiliza maneno nabii anayasema, hadithi ambayo hasanahu al-Albani. Kiongozi wa umma anasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, la yaqbalu min al-amali, hawezi kupokea matendo yoyote au kitendo chochote kile cha kheri, illa ma kana lahu khalisan wabtughiya bihi wajhuhu. Allahu akbar, kwamba Allah hawezi kupokea kitendo chochote isipokuwa kile ambacho kilifanywa kwa ajili yake yeye, na aliyekifanya alikuwa anataraji malipo na radhi kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, ndugu zangu Waislamu, Tuna wengi miongoni mwa Waislamu walikuwa mwaka mzima haingii ndani ya nyumba hii ya Allah tabaraka wa taala, na anaishi katika maeneo haya haya ndugu zangu. Na wengine alikuwa anasali, lakini anasali anavyotaka yeye, sivyo anavyotaka Allah subhanahu wa taala. Ambaye alikuwa amekimbia kabisa na kuihama nyumba ya Allah tabaraka wa taala, lakini leo walillahi alhamd, tuko katika nyumba ya Allah, tuko bega kwa bega, swala zote za faradhi, swala za tarawih, tunasukumana bega kwa bega. Mja amejipinda, utamsahau kwamba sio yule ambaye aliyekuwa ameihama nyumba ya Allah. Naam ndugu zangu, wallahi umechukua uamuzi uliokuwa mzuri wa kumwelekea muumba wako Allahu tabaraka wa taala. Wallahi unamtazama kijana ambaye alikuwa ukikutana naye mbele anatisha anatisha, lakini unamtazama leo amependeza. Ila na suala moja napenda nikuulize ndugu yangu Muislamu, na suala moja napenda nikuulize, ibadati zote hizi ambazo unazifanya, unazifanya kwa ajili ya nani? Unazifanya kwa ajili ya nani? Ni suala muhimu waja wa Allah. Hoja sio kusali tu, hoja sio kufanya ibada, lakini kuna suala kwa ajili ya nani unafanya hizi ibada. Maana kuna vitu viwili mbele yetu ndugu zangu, tuna muumba wa mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika tuna mwezi wa baraka, mwezi wa Ramadhan. Je, ibada zako tarawih unazozisali mpaka leo unakuwa unadiriki takbiratul ihram, unakuwa unasalia kwenye safa ya mwanzo, umependeza wallahi, lakini suala, unasali kwa ajili ya nani? Unajipinda hizo ibada kwa ajili ya nani? Ni kwa ajili ya Allah au ni kwa ajili ya mwezi? Hapo ndipo panapatikana matatizo ndugu zangu Waislamu. Wa wailul laka thumma wailul lak, na ole wako ndugu yangu Muislamu, kisha ole wako ndugu yangu Muislamu, in kunta taksudu shahra fi ijtihadatika kulliha, ole wako wallahi. Na ndio hasara kwa maana ya hasara, kwamba ikiwa ibada zako zote unazozifanya unakuwa umekusudia mwezi wa Ramadhani, kwamba bwana twende tukasali, Waswahili wasitusemi bwana, kwamba twende tukasali bwana tusionekane kwamba sisi ni kituko. Ukiwa umekusudia mwezi, wallahi hiyo ndo hasara kwa maana ya hasara. Msikilize Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama anatueleza Rasulu, anasema hadithi ambayo kaisahihisha Al-Allama Al-Albani, yaqulu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam bashir hadhihi al-ummata bin-nasri was-sana'i wat-tamkin faman amila minhum faman amila minhum amala al-akhirah lidunya lam yakun lahu fil akhirati min nasibin. Msikilize Nabii mwalimu wa walimu Mustafa Muhammadun sallallahu alaihi wasallama anasema bashir hadhihi al-ummata bin nasri, upe bishara umma huyu kwamba utapata nusra. Rasul anatuhakikishia kwamba nusra ya Allah tutaipata ndugu zangu, wasanai watamkin, na tutapata, tutainuliwa daraja na tutamakinishwa na kuwekwa imara katika ardhi. Lakini ninapokusudia ni hapa ndugu zangu, Nabii akasema faman amila minhum amala al-akhirati lidunya, yule atakayetenda kitendo miongoni mwenu. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu, hasara ambayo inawakabili wengi ambao bado hawajaelewa uzito wa huu mwezi ndugu zangu, kwamba yule atakayetenda kitendo miongoni mwenu, kitendo cha kheri, kitendo cha kumpa faida katika maisha ya akhera, lakini makusudio yake yeye akawa anakusudia dunia, anafanya mambo ya akhera kwa makusudio ya kuipata dunia, kwa makusudio ya faida ya duniani. Yani mtu anasali lakini faida yake yeye sio kwamba anataraji malipo kwa Allah. Hataki lawama ya mjini. Nasikia hata usiku utakufa bwana, inakuwa ni shida mashehe kuja kukuzika bwana. Yani subhanallah, yani yeye anasali anafanya ibada kwa ajili ya dunia. Rasulu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama akasema basi mtu huyo lam yakun lahu fil akhirati min nasib, huyo mtu siku ya masiku mbele ya Allah atakutana hana fungo lolote.
Itakuwa ni masikitiko ndugu zangu, na ibada ambazo umejipinda mwaka mzima au miaka, Ramadhani karibu ngapi, ndio modeli wako, ndio system yako, ndio mwenendo wako. Unasali Ramadhani ikiisha unapotea, Ramadhani Allah anakuongeza nyingine, unasali ikiisha unapotea. Waja wa Allah, waja wa Allah, waja wa Allah, turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika salafuna salih alikuwa anaitwa Sufyanu Thauri rahimahullah, anatueleza kwamba kuntu fi majlisin, kwamba siku moja nilikuwa kwenye kikao, yaumun min al-ayyam, kwamba siku moja nilikuwa nimeikaa kwenye kikao, faraqa qalbi, roho yangu, faraqati qalbi, roho yangu fa asabatni riqa, nikapatwa na ulaini ndani ya moyo wangu, yani roho yake ikatulia. Anasikiliza maneno ya Allah, roho yake ikatulia. Anasema fabakaitu, machozi akaniteremka. Faqultu fi nafsi, sikiliza hatari sasa. Anasema, na alikuwa ni mwana wa chuoni mkubwa sana, anasema faqultu fi nafsi, nikajieleza nikaongea mwenyewe nafsini mwangu. Hii inaitwa hadithu nafsi, mazungumzo ya nafsi. Anasema nikasema mwenyewe nafsini mwangu, lau kana ashabi ma'i fasharakuni, leo kwa siku ya leo hivi nimelia, kama ningekuwa na ile kundi langu, ningekuwa na wale wafuasi wangu, tungelia sana leo. Ye mwenyewe ndani ya roho kadondoa machozi kwa ajili ya kuyasikia maneno ya Allah, lakini ikamjia fikra kwamba laiti angelikuwa na wafuasi wake, laiti angelikuwa na marafiki zake, basi wangelia sana, wangeshirikiana katakulia. Ikawa ndio mazungumzo yake hayo. Ndugu zangu Waislamu, akaenda kulala usiku. Ndugu zangu, anasema alivyokuwa amesinzia al-Imamu Thauri, kisha imo katika usingizi, anasema fanimtu fajaani fil manami rajulun, nikawa nimelala nikaota mtu ananijia usingizini, yaqulu li, akanaambia kwa maneno mazito, ya Sufyan, ewe Sufyan, khudh ajraka mimman ahbabta an yaraka, amka kwa hasira kabisa, akanambia amka, nenda kachukue malipo ya matendo yako mazuri kwa wale ambao ulitaka wakuone. Wewe ulitaka ulie wewe pamoja na wenzako wakuone. Sasa amka, nenda kachukue malipo yako kwa wale ambao ulitaka wakuone. Ayuha almuslimun, idha dakhala al-ikhlasu fi qalbi ahya. Wallahi ndugu zangu, ikhlas ikipata nafasi katika moyo wako kufanya mambo kwa ajili ya Allah, ikhlasi ikipata nafasi ndani ya roho yako inaipa nafsi uhai uliokuwa mpya. Wahassanahu minasui walfahsha, bali inaikinga nafsi hiyo na kuiwekea ngome kabisa kutokana na maovu na mambo machafu. Yote haya ushahidi wa hadithi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anasema nabii wa umma, thalathun la yughillu alayhinna qalbu mri'i mu'minin, kwamba mambo matatu, Allahu akbar, la yahmilu alghil wala yabqa min wala yabqa fihi ma hadhihi thalatha. Tafsiri ya wanawazuoni kwamba roho ya mwaminifu inapopambika na mambo matatu, hapawezi kubaki ndani ya roho hiyo husda, hapawezi kubaki ndani ya roho hiyo khiana, hapawezi kubaki mifundo, haiwezekani. Nabii anakataa, lakini kwa sharti mambo matatu. Moja katika hayo mambo matatu, ndugu zangu, nabii akasema ikhlasul amali lillah, matendo yako ndugu yangu Muislamu unapoyafanya yafanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. La pili ni kuwanasihi Waislamu, na la tatu mtu kubakia kwenye jamaa, kubakia pamoja na wengine, kujilazimisha kubaki pamoja na wengine. Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, anatuonyesha ya kwamba ikhlasi inampa mtu nguvu, ndugu zangu, ya kuepukana na mambo mabaya, ya kuepukana na maasi. Lakini ukiingia mwa huyu mwezi bila kuwa na ikhlas, utayaona. Siku hizi tu mimi nina imani katika huyu msikiti, labda hapa, lakini misikiti mingine utakutana safa za sala ya tarawih zimeanza kupungua, safa za sala ya tarawih zimeanza kuchea, watu wameanza kuchoka. Tungaliki mwanzo tu ndugu zangu. Nini ndugu zangu? Hajaingia kwa ikhlas, hajaingia kwa ajili ya Allah, lakini imekuja ni kama vile kiingia mjini ni mkumbo, na yeye akawa ameingia tu.
Ndiye maana utajiona ibada zako badala ya kusogea mbele unaenda unarudi nyuma. Ikaa hange ndugu zangu Waislamu, watukufu Waislamu, usikubali kupata hasara. Ona wallahi, ni wangapi walikuwa ni washirikina wameacha shiriki yao? Ni wangapi walikuwa ni wazinifu? Mtu anatembea mpaka mnapishana na mwenzako ananuka janaba kwa zinaa. Tunao hao ndugu zangu, lakini Ramadhani ameacha, na wengine waligeuza zinaa kuwa ni halali. Mtu anaishi na mwanamke bila ndoa, mwanamke anaishi na mwanaume bila ndoa, na wala wana hata haya. Mnakutana nao wanatembea wako wawili, unasikia mmoja wao anakuambia shekhe, salamu alaikum, bana, huyu ndo sheri wangu huyu bana, hata kama hatujafunga ndoa. Yani hawana hata huzuni. Anatangaza kwamba wao ni wafidhuli katika zinaa, wanaruka mipaka, kile alichokiharamisha Allah wao wamehalalisha. Lakini Ramadhani imeingia, jazakumullahu khaira. Umemwambia dada nenda nyumbani, dada mwenyewe anakufunga mizigo wala kuweka ubishi, anaondoka. Bwana, huu mwezi wa toba kwa lugha yetu, amekwenda nyumbani. Mmependeza hivi wallahi, ye kwenye iko amependeza na we kwenye uko umependeza. Ni wangapi katika vijana wetu walikuwa ni walevi, ameacha ulevi? Ni wangapi walikuwa wavuta bangi? Kijana wa Kiislamu anavuta bangi, mnakutana naye njiani anatafuna meno mpaka unasikia roho inaruka. Lakini leo wallahi, safa ya kwanza unamkuta amekaa. Ni wangapi katika vijana wetu ambao wamejipa sifa ati ni wasanii? Ni wangapi wamepambika na dhulma? Ni wangapi wana maasi kila namna? Lakini Ramadhani yote hayo watu wameepukana nayo. Ni wangapi kata kina dada walikuwa wanatembea uchi, leo mnakutana naye unashangaa, unamsahau wallahi, unamsahau. Na wengine nani niqabu anaweka, unamsahau, anakutolea salamu, anajitambulisha, ndio unashtuka, kumbe ni wewe, nilikuwa sijui. Kageuka, wallahi amependeza. Hata wabinti zetu wanaenda kwenye masomo, unakutana wameweka mchitandio kwenye kichwa. Lakini suala letu ni lile lile ndugu zangu, haya yote ambayo watu wanayafanya, wanayafanya kwa ajili ya nani? Wanayafanya kwa ajili ya nani ndugu zangu? Je, ni kweli ni kwa ajili ya Allah ili wajipatie ujira, ili wapate daraja iliyokuwa kubwa, ili Allah wainue daraja, au ni kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani? Ramadhani ikiondoka, wenye vimada na vishada wanarudiana, walevi wati warudi mambo yao, washirikina warudi mshiriki zao, watembea uchi warudi kutembea uchi. Ikitokea hali kama vile hii, ni wazi uliingia Ramadhan sio kwa ajili ya Allah. Yote ulikuwa unayafanya hapakuwa ndani yake ikhlas. Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya kitabu chetu kitukufu, ndugu zangu Waislamu, aya ambayo ndugu zangu nimeipitia katika Suratu Nur aya 39, kidogo nikasikia imenipiga ndugu zangu ndani ya nafsi, nikaitazama mwenyewe nafsi yangu na nikatazama umma ulivyo, nikasema ndugu zangu, ni kweli tunaisikia mara kwa mara, acha na mimi nikumbushe tena. Inatia uchungu ndugu zangu, inaonyesha picha na hasara inayowakabili wengi. Allah anasemaje ndugu zangu? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'ul hisab. Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina kafaru, wale ambao wamemkufuru Allah, wameenda kinyume na utashi wa Allah, wameenda kinyume na mapenzi ya Allah, wamezikanyaga amri za Allah, wamemkufuru Allah. A'maluhum. Katika hii sura kuna aya ya 39 na aya ya 40, sina muda wa kuisoma. Ya 39 ambayo nimekusudia inazungumzia watu wanatenda matendo mazuri, 40 inazungumzia watu wanatenda matendo mabaya. Sikiliza hii ya 39 ndugu yangu. Anasema watu waliomkufuru Allah, amaluhum, matendo yao Mazuri wanayoyatenda katika ardhi hii, kasarabin biqi'atin, ni mfano wa mazigazi. Kiswahili kizito sana. Mazigazi, ndugu zangu, ukitembea kwenye lami, kwenye kaburimbo, jua la saa 6, ukitizama mbali kwenye barabara unaona ishara ya maji, unaona kama kwamba pana maji. Ndio wanasema Waswahili wa Kiswahili fasaha ni mazigazi au mangati. Warundi wasichukui katika lugha yetu huku, ni kitu kingine kabisa. Yaani ukiwa kwa mbali unatizama kama Warabuni anatizama kwa mbali jangwani kule desert, unaona ishara ya maji. Yaani mtu yahsabuhu dham'anu maa, mwenye kiu akitazama anaona kwamba mashallah, nimepata maji, acha nende kwa mwendo wa kasi nikayachukua hayo maji. Kisha mtu atatembea, Allah anatuambia hata idha jaa, mpaka atapoyaelekea hayo maji, lam yajidehu shay'a, hatokuta chochote. Kila unavyotembea mazigazi yanasogea mbele, kumbe sio maji, ni ishara ya maji. Halafu Allah akasemaje? Wawajadallaha indahu, katika kwenda kwao huko watamkuta huko, wanaenda kutafuta maji, kumbe wanamkuta Allah tabaraka wa taala. Fawaffahu hisaba, Allah anampa malipo sawa na alivyotenda. Wallahu sari'ul hisabi. Allah anatuonyesha kwamba yeye ni mwingi wa kuhesabu. Nini makusudio ya hii aya, waja wa Allah? Mazuri ambayo tunayafanya katika mwezi wa Ramadhani yanavyokuwa hamna ndani yake ikhlas, ni mfano wa mtu mwenye kiu anaona mazigazi kwa mbali. Hakuna faida utakayopata kwa swala unazozisali na una nia kurudi nyuma. Hakuna faida utakayoipata kwa swaumu unayofunga na unajua kwamba Ramadhani ikiisha utarudi muuzinifu, utarudi muulevi, muushirikina. La wallah, la wallah, hautofaidika ndugu yangu Muislamu, bali utaipata hasara iliyokuwa kubwa sana. Nimekuwa namsikiliza mmoja katika walimu zangu, Dr. Muhammad Al-Arifi hafidhahullah, ni wanachuoni katika wanachuoni wetu wa kisasa. Anatueleza kisa kimoja kilitokea enzi hizo za zamani, ndugu zangu, kwamba palikuwa mfalme mmoja alikuwa anapenda sana kusifiwa. Naam, wakija watu wakianza kumsifu hapo kwake ni furaha iliyokuwa kubwa na pesa anamwaga kabisa. Ikafikia wakati akachukua maazimio ajenge msikiti. Akatoa tangazo kata kujenga huu msikiti, sitaki msaada wa yeyote, hata tafari moja. Nataka mwanzo hadi mwisho ziwe ni gharama zangu mimi mwenyewe binafsi. Amri ya mfalme nani atakayeipinga ndugu zangu? Jengo likaanza, jengo likajengwa, akaleta akaweka bango pale, linaandikwa pale bismillahir rahmanir rahim, sijui msikiti wa mfalme, likawekwa pale jina lake mfalme. Sasa sikiliza maajabu ndugu zangu Waislamu yanayopita katika ardhi hii na visomo anavyovitoa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Mfalme siku moja akalala akaota, akaona kama vile mbinguni pamefunguka, pana kiumbe ameteremka mfano wa malaika. Mfalme akafatisha macho akaona yule kiumbe anaelekea mpaka kwa lile bango. Akachukua kivutio akavuta lile jina la mfalme, akaandika jina la mwanamama ambaye hajulikani. Mfalme akalisoma lile jina. Alipoamka asubuhi, ndugu zangu, hakupoteza muda, kawakusanya wanani na wanani washauri, akawaelezea ndoto zake. Watu wakaenda wanakimbia kwenda watizame, bana, katizameni kwenye bango pana mabadiliko. Walivyoenda kwenye bango wakakutana, ni jina la mfalme. Wakamwambia mfalme, inaonekana tu ni ndoto tu yenye kuharibika hiyo, jina lako liko pale. Mfalme akatulia. Usiku wa pili akaota ndoto ile ile, jina lake linavutwa likaandikwa jina la mwanamama ambaye hawamjui. Shaka ikaanza kuingia ndani ya nafsi ya mfalme, kuna nini hapa? Kuna nini hapa? Usiku wa tatu akaota ndoto ile ile. Mfalme akasema hapana, lile lile jina linarudi, la kwangu linavutwa. Akatuma watu nchi nzima wende wanapeleleza mpaka wamletee huyo mtu anayeitwa kwa hilo jina, la sivyo watachukuliwa hukumu. Watu wakasambaa, Wakapita milima na mabonde, wakatembea mikoa yote, mpaka kundi moja wakamwangukia bibi kizee, mzee sana, anaishi pamoja na wanaye na wajukuu zake. Mwanaye alifishwa, amebaki yeye na wajukuu, maisha dunia chini kabisa. Bibi kizee unaitwa nani? Akasema jina, wakashtuka. Na la pili akasema ni lile lile, akamwambia twende, mfalme anakuita. Akasema jamani, mimi na mfalme tunakutania wapi? Wakaambia wewe twende, mengine utaelezea huko mbele. Na mnajua kila siku ndugu zangu, naam, sauti ya juu kila siku ndio hivyo tena. Ikabidi bibi kizee apelekwe, miguu haifiki chini maskini, mpaka mbele ya mfalme. Mfalme akamtazama akamwambia, hivi kweli mlikosa mtu mwenye sawa sawa, mnaniletea huyo? Akamwambia ndio mwe tulikutana, jina lake linakwenda sambamba. Mama unaitwa nani? Bibi kizee akasema jina. Mfalme akasema naam, ndio hilo hilo. Mfalme akamuuliza ulizo, una nini wewe na ule msikiti wangu? Tatizo gani uko nalo wewe na ule msikiti wangu? Kitu gani unatafuta kwa ule msikiti? Bibi kizee akamwambia mfalme, mimi nitatafuta nini? Tatizo gani natafuta kwa ule msikiti? Msikiti unagharamia wewe, gharama zote ni zako, mimi sina chochote. Mfalme akamwambia, au kusikia tangazo langu nilisema sitaki hata mtu akuniletea angalau tafari moja. Bibi kizee akamwambia mfalme, nakosa hata pesa moja ya kula mimi na wajukuu zangu nyumbani, nitapata wapi pesa mimi ya kununua vifao vya kuleta msikitini? Mfalme akamwambia, sasa mbona kila siku mausiku matatu mfululizo na lala naona jina langu limevutwa linaandikwa la kwako, kuna nini kwa ule msikiti? Utasema la sivyo unauawa. Bibi kizee akachanganyikiwa, akajifikiri, ndiye akamwambia basi nakumbuka siku moja. Mfalme akamwambia siku moja ilikuwaje? Akasema ilikuwa ni siku nimetoka katika mipitopito yangu, nikapita pembezoni ya msikiti, unajua uko njiani, nikaona farasi moja miongoni mwa farasi zako iko kwenye jua kali, halafu maji walioiwekea hiyo farasi ya kunywa yako mbali, na inaonyesha ishara ina kiu, iko inasogelea yale maji, lakini kamba iliyofungwa ni fupi, haifikilii yale maji. Nikaisikilia huruma kwa ajili yake Allah, nikachukua kile kibakuli nikaisogezea ile farasi ikanywa. Wallahi hakuna kingine chenye nishakafanyia kwa msikiti isipokuwa ni hicho hicho. Mfalme, ndugu zangu Waislamu, akainama akasema, ni kweli naelewa, mimi nimeujenga msikiti kwa ajili ya kutafuta fahari kwa watu, lakini wewe umefanya kitendo kidogo cha kuipa farasi maji kwa ajili ya kumridhisha Allah. Allah amepokea matendo yako na ameyakataa ya kwangu, pamoja na kuwa ni mamilioni na mamilioni. Akatoa amri mfalme akawaambia, tafadhalini nendeni pale kwa ile bango, vuteni jina langu, andikeni jina la huyu bibi kizee, ndiye mwenye ule msikiti. Ikhlas ndugu zangu Waislamu, ikhlas ndugu zangu, ukiikosa ndo hasara, inakusogeza wewe karibu ya Allah. Na ndiye maana mshairi nitamalizia akasema, ndugu zangu, maneno yanatia uchungu. Mshairi akasema, laitaka tahlu wal hayatu mariratun walaitaka tarda wal anamu khidabu walaita alladhi baini wa bainaka amirun wa baini wa baina alalamina kharabu idha sahha minka alwudd falkullu hayyinu wa kullu alladhi fawqa turabi turabu. Mshairi anasema, ndugu zangu, maneno ambayo ninamalizia hutuba yangu, laitaka tarudha. Muislamu fanya mazuri, jisogeze kwa Allah. Sikiliza waja wema alikuwa anamwambia, anaongea na Allah, anamwambia Allah, laitaka tarudha, shida yangu tu, laitaka tahlu wal hayatu mariratan wa laitaka tarudha. Allah, niwe niwevyo tu, lakini niwe karibu yako, japo niwe na maisha mazito, maisha machungu, lakini niwe karibu yako.
Walaitaka tarda wal anamu ghidabu, bora tunachotaka mimi uniridhie japo dunia nzima itanichukia. Naam, wallahi idha sahha minka alwud falkullu hayyinu falaita alladhi baini wa bainaka amirun, nachotaka mimi ni kwamba mawasiliano yangu mimi na wewe yawe imara tu. Wa baini wa baina alalamina kharabu, japo mawasiliano yangu mimi na walimwengu wazima na walimwengu wote yataharibika, sintojali maadama niko vizuri mbele yako. Idha sahha minka alwud, nikiipata neema ya kupata mapenzi yako kwangu, nikiyapata mapenzi yako ya Rabbi, falkullu hayyin, yaliyobaki yote yatakuwa mepesi. Kwa nini ndugu zangu? Fakullu alladhi fawqa turabi turabu, kwa kuwa kila chenye kuwa juu ya udongo hicho ni udongo, hakiwezi kukusaidia chochote. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunazidi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee nabii wa umma, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ali ibn al-Husayn, ndugu zangu, kijana huyu min ahfadi nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ali mtoto wa Husain, katika wajukuu wa nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wameenda kwenye ibada ya hija. Ndugu zangu, sikiliza wenzetu walivyochunga ikhlas. Halafu wewe ndugu yangu, wallahi nam Ramadhani unapoteza hicho chombo adhim, ni hasara ndugu yangu wallahi. Badilisha nia yako, mwelekee Allah kisawasawa na uwe mkweli katika uamuzi wako. Wao kwenye ibada ya hija ndugu zangu, wanaenda wanamuona kijana bado mbichi, bado mdogo, imefika fasi ya kusema talbia, labbaik allahumma labbaik. Wanamuona kijana amekaa kimya. Mtu mmoja akamsogelea akamwambia, labbi kijana, mbona wewe usemi talbia? Sema bwana, sema talbia, sema labbaik allahumma labbaik. Kijana akakaa kimya. Walivyomsisitiza akawaambia, fa inni akhafu an aqul labbaika, mimi ninauoga wallahi nitaposema labbaika na watu wengi wananitazama mimi, mjukuu wa Mtume, watu wote wananitazama, na uoga pasiingii kitu ndani ya nafsi. Nikaisema labbaika sio kwa ajili ya kumridhisha Allah, lakini nikaisema tu ili niwafurahishe watu. Alafu nikapata jibu likaniambia, fayuqal la labbaika wala saadaika. Ikafika hiyo siku ya masiku mbele ya Allah, Allah akaniambia wito wako sikukubali wala sikukuinua daraja. Waja wa Allah, hayo yote ndugu zangu kwa ajili ya kuchunga ikhlas. Na sisi ndugu zangu, katika hii fursa ambayo Allah ametukirimu, tuchunge ikhlasi zetu wenyewe ambao tuko kinyume, tubadili nia zetu. Hatuna budi ndugu zangu Waislamu, kwa mujibu wa wakati, kuzipeleka sala na salamu kwa nabii wa umma Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا الإخلاص في أعمالنا كلها. اللهم ارزقنا الإخلاص في أعمالنا كلها. اللهم ارزقنا الإخلاص في أعمالنا كلها برحمتك يا أرحم الراحمين. تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، Birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.
Al Huda, mwongozo wa jamii.